الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha kukutana tena katika kipindi chetu hiki cha Jumapili ambacho tumekimisi sana, ambacho kipindi chenyewe kimewekwa na ndugu zetu wa Kisona. Mwenyezi Mungu awajaze kheri, Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu atakabalie, Mwenyezi Mungu awape kila la kheri, awapambie mambo yao kama wanavyopamba mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi ambao tunashiriki kwa njia moja au nyingine, na kila wale ambao kwamba na wao wanashiriki kwa kupongeza, kwa kutoa maoni, kwa kurekebisha na kwa kusikiliza na kwa kusambaza, Mwenyezi Mungu awabarikie, au kwa kusapoti, Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu awatakabalie, Mwenyezi Mungu awape mema, awape mazuri, awape furaha, awape kila la kheri, awaepushie kila la shari. Ni kawaida kabla ya kuanza kipindi kama hichi huwa twamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa tuna mahitaji tofauti tofauti. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hasa hatujui ni amina ya nani itakuwa ni sababu ya kukidhiwa haja zetu na kutakabaliwa dua zetu. Tumuombeni Mwenyezi Mungu kila ambaye kwamba ana matatizo, Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake. Kila mwenye dhiki, Mwenyezi Mungu amuondoshee dhiki zake. Kila mwenye haja, Mwenyezi Mungu amkidhie haja zake. Kila mwenye matatizo, Mwenyezi Mungu amuondolee matatizo yake. Wasiokuwa na kazi, Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi, Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni, Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Wasiokuwa na wake, Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasiokuwa na waume, Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana, Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka wakatimishana. Wamezoteta na kugombana, Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane. Wasiokuwa na watoto, Mwenyezi Mungu awape watoto wema, na wenye watoto, Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Wajawazito, Mwenyezi Mungu ajalie jifungue salama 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 salimini. Wagonjwa, Mwenyezi Mungu awape afya na afya. Waliokuwa hospitalini, Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Waliokufa, Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu, Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima. Tufe hatuna dhulma ya mtu, tufe hatuna deni la mtu, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Leo kawaida hichi kipindi tunaendelea na masala ya kifikihi, lakini kwa kuwa kuna mnasaba maalumu, yani tukio maalumu lililonasibishwa na siku kama ya leo, tungependa na sisi tugusie kama Waislamu, ingawa tusielewe kwamba Waislamu hawagusii tukio hili la kukiwa kuna mnasaba kama huu. Leo ni siku ambayo yaitwa Mother's Day, yani siku ya kumsherehekea mama. Kwa uzuri, pengine mtu atakuuliza kwa nini katika Uislamu hakuna siku kama hii? Kwa sababu Uislamu mama hana siku maalumu, siku zote za mama. Katika Uislamu hakuna siku maalumu ya mapenzi, siku zote ya mapenzi. Utasikia siku ya wapendanao, Valentine Day, ati leo ndo tudhihirishe la Uislamu. Kila siku ni siku ya mapenzi, kila siku ni siku ya kuwatambua wazazi, kila siku ni siku ya yani, tuchukue kaida aliyoiweka Sayyidina Ali bin Abi Talib, kila kullu yawmin, siku yoyote, siku yoyote kidogo tusona. Vipi sauti hapo? Sasa nini? Imedarika hapo, yaonesha yasoma sauti na huku hapo kwenye
Hapa soma.
Kamera haisomi?
Hapo nasoma.
Ha? Kwenye kamera hapo, kwenye skrini ya kamera yasoma.
Nasoma.
Sasa kwa nini ni wewe labda hiyo earphone yako haisikii?
Labda hii na wasiwasi na hii ya hapo. Hii hapo ni sio.
Hii.
Labda tena nitaki mtu.
Naam. Bado sauti haisomi? Hizo zinaingia ndivyo.
Sio kwa toa pale.
Hapo yaleta.
Hapa kwenye kamera aleta.
Na maana kule pia yapeleka kule.
Sasa sijui labda.
Kule yapeleka na lazima kwenye kamera yapeleka. Si kule sauti yapeleka?
Sasa mimi nilikuwa
Basi
ah.
rekodi.
Na muda.
Tuchukue kaida aliyoiweka Sayyidina Ali bin Abi Talib alosema kula yaumin ma asaina Allaha fahuwa idun lana. Idi yatakiwa ni siku wewe hujamwasi Mwenyezi Mungu, hiyo ndio ichukue ndio idi yako. Kwa hiyo kufurahia ni kufurahia taa ya Mwenyezi Mungu, kufurahia ni kufurahikia ukubwa wa Mwenyezi Mungu, na hakuna kitu kizuri cha mtu kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kama kuwaheshimu wazazi wawili. Na ndio ukaona Mwenyezi Mungu katika Qur'ani ametuambia, ametuelezea waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana. Katika kitu cha ajabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kuwa yeye ndo alohukumu tusimwabudu ila yeye, lakini akatulazimisha kwamba amehukumu wa bilwalidaini ihsana, wazee wawili tuwafanyie wema. Ihsan ni kumtendea mtu mazuri wakati ambao kwamba yeye hajakufanyia zuri lolote. Na sidhani itakuwa kuna kaida ya kuwa mzazi hamtendee uzuri mtoto wake, wala sidhani kama kutakuwa kuna kaida kuna mtu anamtendea zema mtoto zaidi ya mzazi. Nakubali kwamba kuna wazazi wengine labda wamewanyanyasa watoto wao, wamedhulumu, lakini ni shirdhimatun qalilun, yani ni hawafiki idadi ya vidole, ni wachache sana kupata mzazi alikuwa na thamani, alikuwa na kite, alikuwa na hamu apate mtoto kisha amnyanyase mtoto kama yule, kisha amdhulumu mtoto kama yule, kisha asimfanyie wema mtoto kama yule. Sidhani kama kutatokea na mzazi namna hiyo. Kawaida ya mzazi, hakuna kitu anachokithamini, hakuna kitu anachokipa priority zaidi ya mtoto wake. Wazazi ndio viumbe peke yao wako tayari watoe uhai wao kwa ajili ya kubakisha uhai wa watoto wao. Mwingine anaweza kukwambia mimi niko tayari nife kwa ajili yako wewe, ni maneno tu, lakini hakuna aliokuwa tayari afe kwa ajili yako wewe kama mzazi wako. Na angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupigia mfano mkali ndani ya Qur'ani, namna gani tunataka heshima juu ya wazazi, mpaka akatupigia mfano lao kama ule mzazi haafikiani na wewe katika itikadi, kwa maana wewe Muislamu, yeye si Muislamu, au nyote ni Waislamu lakini ana mambo ambayo kwamba yapingana na dini. Akatwambia wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma, lau wakakulazimisha wakakutendesha nguvu kwamba na wewe ushirikiane na wao katika kumshirikisha Mwenyezi Mungu, au wewe tu ukamshirikisha Mwenyezi Mungu, ufanye uchawi, ufanye uganga, uende Ukaabudu mizimu, ukaabudu masanamu, Manake Mwenyezi Mungu amekwenda ametuelezea, ametupa mfano wa mbali zaidi, hakuna zaidi ya hiyo. Manake ilikuwa weza tukutwambia lau wakakulazimisha kufanya maasi, maasi yanatofautiana, kwamba hakuna maasi makubwa kama ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la dhulmun adhim. Hakuna maasi zaidi ya shirki billah, hakuna. Sasa Mwenyezi Mungu akaenda kuelezea yale makubwa. Usiniulize, je, babangu akiwa mlevi? Je, mama akiwa mvuta bangi? Je, mama mzinzi? Je, mama kadhaa kadhaa? Lau mzazi wako atakuwa anakulazimisha ufanye ushirikina, usimsikilize, usimfuate, usimkubalie, lakini usimkate wala usimtenge wala usimnyanyase wala usimvunjie heshima. Baba gani wewe mlevi? Baba gani wewe khaniki? Mama gani wewe malaya? Mama gani wewe mzinzi? Wasahibhuma fi dunya maarufa, ishi na wao kiheshima ya mtoto kuishi na mzazi wake. Mzazi anayekulazimisha kufanya ushirikina, sio mzazi ambaye kwamba anayekukataza usiolewe au usioe. Haya masala mbali tutayazungumzia, iko siku yake. Hukumu ya wazazi kuwakatalia watoto wao kuolewa au kuoa, au kuwalazimisha watoto wao waachane au wawachwe na waume. Haya masala mbali. Mzazi anakulazimisha wewe ufanye ushirikina, ufanye jambo ambalo kwamba la kataana na imani yako ya Kiislamu kabisa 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 kabisa, ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuepushe na ushirikina. Mwenyezi Mungu akwambia mzazi kama huyu, fala tuti'huma, usimsikilize, usimkubalie matakwa yake, lakini katana na yeye, mpinge, kuwa mbali na yeye, muepuke, la usimpe tena chakula, la wasahibuhuma fi dunya maarufa, ishi na yeye. Tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaenda mbali akatwambia, waqul lahuma qawlan karima, uambie neno lilokuwa zuri. Waqfidh lahuma janahan min adh-dhulli, waqfidh lahuma janaha adh-dhulli min ar-rahma waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Huyu ndiye mzazi aliojulikana katika Uislamu. Ikiwa kuna maneno mengi yanazungumzwa siku kama ya leo, Mother's Day, mama ndiye barafu ya moyo, mama ndiye maua ambayo kwamba harufu yake haikatiki, mama ndiyo furaha ya ulimwengu, mama ndiyo furaha ya maisha, mama ndiyo mama, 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 mama ndiyo. Lakini tuangalie Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia mama ni pepo, mama ndiyo pepo, aljannatu tahta aqdami lummahat. Utapata neno gani liweza kushindana na hili? Mama ndiye pepo. Hakuna sotamani kuingia peponi, wala hakuna sotaka kuishi peponi. Sasa kama wataka pepo, hakuna mlango mpana wala mlango mwepesi wala mlango laini wala mlango mzuri kama mama. Lakini wazazi sisi tumetakiwa birrul walidaini, tuwafanyie wema. Lakini je, huu wema wa kuwafanyia wazazi ni nini? Tuwaheshimu, tuwatukuze, tuwabusu? La, wema si kumbusu mama ukampiga kisi huku au kichwani au miguuni, kwamba wewe ukaona kwamba umeinama kwenye miguu ya mzazi wako ukambusu miguu, basi yule kijana mashallah. La, hii sio birru tuitakao sisi. Sasa ni nini? Asema albirri ni wewe kujua, ni kutafuta kitu gani wanachotamani wazazi ukawafanyia kabla hawajakuomba. Usingojee akakwambia mwanangu nataka kupeleka.
Unamsikia tu mama, nikipata nafasi inshallah nitaka naenda kumwangalia fulani, mama mimi niko tayari kukupeleka. Usingojea kwambia haya, nimepata nafasi nitaka unipeleke. Nikipata pesa nitaka ninunue kuku niletee. Usingojea kwambia mwanangu nataka kuku. Nikipata kadhaa nataka ninunue kadhaa. Usingojee kuamrishwa na mzazi wako, tafuta kitu gani akitamani, ukifanye kwa haraka upesi. Kuwatenda zema wazazi wawili ni kujua kitu gani kinawafurahisha, ukafanya haraka katika kukifanya, na kujua ni kitu gani cha wakasirisha, ukafanya bidii kukiacha, hata ikiwa gharama utakao kuitoa ni wewe kukosa maslahi yako. Wazazi unajua mzazi wako hapendi usiku uwepo nje, jitahidi hata kama ni ilikuwa ndo raha yako kwenda kuangalia boli maskani, kwenda kufanya hili, kwenda kufanya hili, lakini mzazi hapendi. Try usacrifice, ujitolee kwa ajili ya kuwafurahisha, hata kama ni kukosa peace of mind wewe mwenyewe. Kadhalika, kitu gani wao hawakipendi? Kwanza kile kitu wakipendacho ukawafanyia, ufanya haraka ukawafanyia bila kukwambia. Hawakipendi ukakiepuka, na wasikuone ukifanya kile usichokipenda. Kadhalika ni kutowekea limit au hisabu au kuwaelezea mimi nimekufanya kadhaa na kadhaa, au mimi nitaka kufanya kadhaa, mimi nitaka kufanya kadhaa. La, usimwekee mzazi wako, usihesabiane au kutoa excuses. Mwate fulani atakufanyia. Mzazi wako akikwambia nataka unifanyie au nataka unipeleke, nataka. Ndugu zangu, birrul walidaini si kazi ya shift kwamba mimi nitamfanyia mama hili na wewe mfanyie hili. Mama, mimi nitalipa nyumba, mwingine alipe maji. Unao uwezo wa kulipa kila kitu kwa wazazi wako, fanya. Hututaka kuingia peponi kwa shift. Kwa nini wafanyie wazazi kwa shift? Kuna watu huwalea wazazi kwa shift, mwezi huu yuko kwa fulani, mwezi huu. Na masikitiko, kuna wengine wasema ah, mi bwana sina raha, mama utafikiri hakuzaa ila ni mimi. Jua hiyo ni bahati Mungu amejalia. Hata kama yule mama ukutuma wewe, si kwa kupenda. Wale wengine wataka raha, wale wengine wataka raha. Yeye kila jambo wewe waona akusumbua, lakini shukuru kwamba alhamdulillah Mwenyezi Mungu amejalia mimi niwe ndio sababu ya kupata radhi ya wazazi kwa kuwatumikia. Wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Alqawlu alkarim sio masala ya wewe na rafiki yako wapendana, mheshimiana. Alqawlu alkarim ni wakati wewe umetawaliwa na dikteta, anakuadhibu, anakutesa, wakati anapokwambia fanya kitu fulani, bila shaka utamwambia marhaba sayyidi, yes sir. Bila kwa sababu gani? Unajua usipoitika. Sasa kwa mzazi hapa unazungumza kwa uoga, hapa kwa mzazi unazungumza kwa mapenzi. Marhaba mama, marhaba mama, marhaba baba, kwa furaha, kwa mapenzi, kwa sababu Ikiwa kuna kitu cha stahiki kuitwa mapenzi ni mama, ni baba. Yachukue maana ya mapenzi kila maana. Leo katika kitu ambacho kwamba hakina tafsiri moja ni mapenzi. Kila mmoja yafasiri atakavyo, na kila mmoja aona njia fulani ndo njia ya mapenzi kwangu mimi. Hizi njia zote haziwezi kukusanyikana ila kwa mzazi, mwingine yote ni urongo. Hakuna njia zote za mapenzi. Wachukue mafailosofa wote, kila mmoja ile umuulize mapenzi ni nini, mapenzi ni nini, mapenzi ni nini. Kisha kuja na suala, ndo na suala la pili, haya mapenzi yaweza kupatikana kwa mwanamke aina gani? Ni mwanamke mmoja tu, ni mama. Yaweza kupatikana kwa mume aina gani? Ni baba peke yao. Na ndio pale ukaona kuna ule msemo unasema, waraa kullu rajulin adhimin imraa, behind the success man a woman. Nyuma ya kila mwanamume aliofaulu kuna mwanamke. Si mke, mwanamke ni mama, si mke wako, ni mama. Kila alofaulu. Taban hatusemi kwamba hakuna wanawake waliosababisha waume zao kufaulu, lakini asli ni mama. Wewe huyo mume uliompata mpaka ukampata ni mama, na wewe mume huyo mke uliompata mpaka akawa mke ni mama. Tutarudi pale pale, na ndio ukaona lugha ya kusema hakuna kama mama, sio kama, sio hakuna mama. Lugha nzito sana, hakuna kama, sio mama. Kama mama, mama mwenyewe ndo hakuna kabisa, ni mama tu. Lakini hata kama mama, unajua kama sie, nikikwambia fulani kama Izudini, si Izudini, ni kama tu, si Izudini. Izudini ni Izudini. Sasa unaposema hakuna kama, sio hakuna mama, hakuna kama mama, manake ni mama tu. Mama hakuna kama mama, ni mama. Sasa iwapo wewe Muislamu hutomjua mama ila siku ya Idi ya mama, kwa hiyo hafai kuitwa mama, wamdanganya. Ndio mama leo siku ya mamama leo, yeo Mother's Day, mwambie sisi Waislamu kila siku ni siku ya mama. Jitahidi uwe ni sababu ya mzee wako kutabasamu. Jitahidi uwe ni sababu ya mzee wako kucheka. Jitahidi kivyovyote, mahma kallafat thaman, kwa expenses yoyote, jitahidi wajalie wazazi wako wawe kwenye furaha, wawe watatabasamu. Masikitiko, hichi ni kiswa nimekiona, mzazi, ndugu, mwana mzazi, mama mgonjwa, kuna na harusi, lazima mmoja akae na mama, wote wamealikwa harusi. Sasa ave utakwenda harusi fulani na mimi nitakwenda harusi fulani. Yaani imefika wakati harusi ni muhimu kushinda kukaa na mama. Nasallallahu salamata wal afia. Ndugu zangu, kisha mama akilia usema mia mamangu, namkumbuka mamangu. Mrongo, mrongo, mrongo. Jamani, ni harusi si dharura, haswa kwa mwanamke. Manake ngaa mwanamume usema hakuna shahidi, takwenda mimi. Hebu kisikilize hichi kisa, kisikilize kwa makini hichi kisa. Daktari asimulia, sema siku moja niko hospitali, katika kisa nilokipata cha ajabu, niko hospitali mtamaka, nimemwona barobaro, yaani si barobaro kwa maana kijana tayari ni mtu ana watu familia, amekuja na mama. Mama mwenyewe ni maatuhu al-aql, yani Taira akili zake sisi kiamu nena ni waiwayo, mapeku mapeku, akili hazimo. Mara umeketi nena mtamani popcorn, kijana mbio aende dukani akamletea popcorn, akiletewa kiatite akila, nataka sijui pipi, nataka paramanti, kijana ende mbio dukani amletee paramanti, nataka sijui ni ule daktari akamuuliza, huu mamako ana nini? Akamwambia mgonjwa. Huu nani yako? Akamwambia huu ni mamangu. Kwa mama amekulea vipi wewe? Akasema la, huyu mamangu aliozeshwa na yeye akili ilikuwa, aliozeshwa babangu akili, lakini hivi hivi. Babangu akafa, mimi ni mtoto mdogo, nikalewa na nyanyangu. Nyanyangu akinilea mimi, yani mamake mama akimlea na huyu mama. Ilikuwa akili zake zamani kabla hajaolewa hazimo, lakini si hivyo, lakini kwa mazazi akili ndo ilibasti. Nyanyangu mzaa mamangu akamtulea mimi na mama. Nyanya Mungu amemkhtari, lakini amemkhtari wakati mimi tayari sasa nimeshakuwa ni mtu nafanya kazi, nimesoma, nafanya kazi, nina mke na watoto, alhamdulillah. Hapo nikwambia, hapo mimi na mke na watoto wawili. Akamwambia, na nani anamshughulikia mamako? Akasema ni mimi mwenyewe. John, akamwambia ni mimi mwenyewe. Kwa nini usimwatie mke wako? Kwa nini usimwatie mke wako? Asema mke wangu ana majukumu ya nyumbani, asimamia, Mungu amjaze kheri, tafsiri kumpikia chakula, lakini mamangu ni haya, anaweza kutukana, anaweza sitaki, mimi ni mamangu itakavyokuwa, mimi akinifanyia lolote nacheka, mara akatupia mate, mara tupia chakula, mara aweza kukufanya jambo lolote. Unaweza yule ni mamake mumewe. Sasa binadamu kampitikia, ingawa alhamdulillah namshukuru mke wangu amheshimu sana mamangu, lakini sipendi aje audhiwe ni mama. Asema unamwingisha chooni? Akamwambia ni mimi pia namuogesha, nambadilisha pampers, nafanya nini, nafanya kila kitu na kazi. Akamwambia naenda kazini, nikirudi huwa namwata mama hivyo hivyo, alhamdulillah wakati siko, lakini nikirudi mimi ni kazini na nyumbani, sina kitu kingine kwa sababu ya mama. Asema tumekaa na chumbani kwangu kuna TV, mara kukaoneshwa Maka, mama karuka, nataka Maka, nataka Maka, nataka kwenda Maka. Akamwambia marhaba mama. Yule mtoto akatoa simu pale pale akampigia agent, akamwambia niwekea tikiti mbili, nataka kwenda mimi na mamangu Maka. Akamwambia lakini huyu mamako si lazima umra. Akamwambia mimi sitaki mamangu atamani kitu afe na roho yake alikuwa atamani kitu na mimi naweza kumfanyia. Sema yule daktari, niliondoka pale nikalia sana, akalia sana. Sisi tuna mamama wenye akili watamani kitu hatuwafanyii. Huyu mamake hastahiki kwenda Maka, lakini hataki mamake atamani kitu ampuze kwamba hana akili huyu, afe kisha na kwenye roho yake kuna dukuduku, alitamani kitu fulani naweza kumfanyia mamake hakumfanyia. Subhanallah, subhanallah. Yaani mtu hata mtu yuacha mama nyumbani mgonjwa, hebu niambie, billahi alaiki, umekwenda harusini, umeletewa salamu, mamako amekufa, una uso gani? Kwani mama alikuwa na nini? Alikuwa hasikii vizuri. Na ukaenda harusini.
Wallahi humpendi mamako, wallahi humpendi babako. Lakini tuweni wa kweli, lao ingekuwa mumeo mgonjwa hungetoka. Lao ingekuwa mgonjwa ni mume wako hungetoka. Wamwonea tu huyo mama, lakini ingekuwa mgonjwa ni mume wako hungetoka. Sasa birrul walidaini, kuwatenda zema wazazi wawili, si kuwabusu. Kuna mambo zaidi ya hapo. Tafuta moyo wao watamani kitu gani, kifanye. Wafurahia jambo gani, wafurahishe, lifanye hilo la kuwafurahisha. Wachukia jambo gani, epuka. Watamani kitu gani, madamu unao uwezo usichelewe kuwafanyia. Wapumbaa na jambo gani, hata kama la kuudhi wewe, fanyie mzazi wako. Nataka niashe TV, nitakulala washi. Wazazi wako wapenda wewe ulale mapema, lala. Nataka mwenyewe wapenda mwanzo ukae uangalie mipira uangalie nini, madamu mzazi wako furaha yake wewe ulale mapema, lala mapema. Tahadhari unachokitumia kwa wazazi wako ukiwekea hisabu. Akikuuliza ghali, mwambie la, rahisi sana mama, wallahi hata sikutumia senti mia. So hakuna chenye thamani mbele ya wazazi, na unapokuona kitu kina thamani kushinda wazazi, basi wewe hujui thamani ya mzazi. Kitu chochote chenye bei yoyote ukikompea na mzazi hakina thamani, is cheap. Umemjengea mamako nyumba milioni 50, hujatoa kitu, lakini yaani umemjengea nyumba milioni 50, mjengea msikiti wa milioni 50. Yule amejengea mamake msikiti, ataka kumjengea nyumba, mama uketi kwenye nyumba ya kupangisha. Ndiyo watu watasema hapa mama ukaa kwenye nyumba ya kupangisha, lakini peponi atakuwa na jijumba kwa sababu amemjengea Mwenyezi Mungu nyumba. Mimi katika watu ambao kwamba nina ghibta na wao, ghibta yani ni kutamani nifanye kama wafanya wao, ni kumsikia mtu amemjengea mzazi wake msikiti. Mwenyezi Mungu na sisi atupe uwezo tuwajengee wazazi wetu misikiti waliokuwa hai na waliokutangulia, na kuwafanyia au na kuwapeleka Maka na Madina. Usimchukue mzazi ukampeleka Dubai kutembea, mpeleke Umra. Ndugu zangu, kuna sahaba, si sahaba, ni tabi'i, lakini alikuwa huko wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiitwa Uwais al-Qarani. Huyu bwana alikuwa na mamake mtu mzima. Alisilimu akasikia habari ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa atamani sana kwenda Madina aonane na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jamani, kiko kitu cha zaidi mtu anachosafaa kukitamani kama kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam live? Wallahi hakuna. Hata Alkaaba haishindi kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna. Mungu atujalie na sisi tumuone usingizini na kwa macho live. Ukitamani utamuona, na ukimuona hutaona kwamba kuna kitu umekiona kilikuwa kizuri zaidi yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa kuwa Uwais bin Amir al-Qarani ameacha kwenda Madina kuonana na Mtume sallallahu alaihi wasallam live kwa ajili ya kumtumikia mamake. Sikuwa hajui thamani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini mama nitamwachia nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwapa wasia Sayyidina Umar na Sayyidina Ali, mtakutana na Uwais al-Qarani, mkutana naye mwambie waombe dua na watake istighfar. Kuna mtu hata kuweza kuombea dua zaidi ya Mtume swalla sallam? Kuna mtu anaweza kuombea maghfira zaidi ya Mtume swalla sallam? Mujue fadhila ya kukaa na mama. Hata wewe uliona mimi, dua ya yule alomsimamia mamake akaacha kuja kuonana na mimi kwa ajili ya mama, dua yake ina nguvu zaidi, dua yake ina umuhimu zaidi. Si kwa kunishinda mimi, ina umuhimu kwako wewe ipate. Wewe ulioniona mimi, wewe uliosikia dua kwangu mimi. Ya salam. Kwa nini leo tuna vitu tunavithamini zaidi ya wazazi? Pengine mzazi akuita ntilia chakula, unamwambia ma kidogo namalizia hapa, au nina simu. Unajua ukiwa ndani ya swala, nafikiri labda pengine baadhi yetu hatujui maana ya kuswali ni nini. Kusema kuswali ni kuswali, kuswali ni kuzungumza na Mwenyezi Mungu live, ndio maana yake. Walillahi almathalul a'la. Kadiria wewe wazungumza na president au ule unayemuona ni mtukufu katika ulimwengu, ule ambaye ni muhimu sana wewe kwako, mimi kwangu ni wazazi wangu, kisha walimu zangu. Wewe ile kwako muhimu zaidi, yule kiongozi unayemuona muhimu, unazungumza naye, alafu aje mtu wa kawaida tu akuita, utaacha mazungumzo na wewe ulikuwa una hamu kuzungumza naye, haingiliki akilini. Ni siku zote natafuta nafasi ya kuzungumza na rais bwana, leo nazungumza naye hapa, wewe ndo waniita, au kuna simu yaita, utakata wale mazungumzo, utamwambia Mr. President, excuse me, haiwezi kukubaliki akilini. Huyu ameniambia ana haja na mimi, kisha amepokea simu acha mimi, haingiliki akilini. Sasa wewe wazungumza na Allah kwenye swala, Allah wazungumza naye, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akwambia, ikiwa waswali sunna na mzazi wako amekuita, kata mawasiliano na mimi, kamsikilize yeye. Unadai acha mawasiliano, acha mazungumzo, acha kuzungumza na mimi, msikilize mzazi wako. Haswa ukijua mzazi wako lao nikimwambia nilikuwa na swali ataona vibaya, lakini kwa yule mzazi hakuna neno mwanangu, kama kwa swali hakuna neno, kwa swali Mungu akutakabalia, sawa, endelea. Lakini ukijua atakasirika, Mungu ashakuruhusu, kata swala, kamsikilize. Madamu swala ni ya sunna, kumsikiliza mzazi ni faradhi. Wewe zungumza simu tuna darling au sijui mshenzi gani, sijui nani gani, wewe mpumbavu gani, mamako anakuita, mwambie mama, sikia mama ananiita huko, lakini wacha tumalize. Subhanallah. Au wazungumza na mtu tu kawaida, simu ya mama hiyo, mwambie yule mtu, samahani bwana mamangu, samahani babangu, nazungumza na najua tunazungumza, lakini hii simu ni kama angenipigia ila ana haja na mimi. Hata kama atakujulia hali, hata atakwambia I miss you, very nice word. Subhanallah. Mama anakwambia nitilie chakula, niletee maji, wewe angalia kipindi, wewe wazungumza na simu, wewe wachati, wewe itaka pepo ipi? Pepo ya Mungu iko chini ya radhi, yaani ya kufanya mambo yatakao kuwa Mungu yaridhia, na mambo ambayo Mungu yamridhia ni kuwaridhisha wazazi. Ndugu zangu, tusipime kuwatendea vyema wazazi wawili ni kuwanunulia magauni tukatosheka, kuwalipia nyumba tukatosheka, kuwapa chakula tukatosheka. La, ihtiram, kuwaheshimu, kuwaweka juu ya kutanguliza mahitaji yao kuliko kutanguliza furaha yao, hata ikiwa kwa sababu ya dhiki zetu. Uhakikishe huli la wazazi wamekula, hulali la wazazi wamelala. Anachotamani hakukwambia nifanyie, amekwambia tu natamani mpate TV ya Android, natamani na mimi siku moja nitumie Samsung. Why? Wangojea nini? Kuna Kuna watu wanunulia wake zao simu kila siku mpya, hajajaliwa kumnunulia mamake simu mpya. Mnunulie, mwache mama akwambia mimi sina haja, mimi muhimu simu mawasiliano. Ati leo Muislamu huyo waswali swala tano, leo na yeye amemkumbuka mamake kwamba ni Mother's Day. Sijui kuna dini gani wewe waifuata, Qur'ani gani wewe waifuata, hadithi gani wewe waifuata. Aliulizwa sahaba, leo mimi nimembeba mamangu mgongoni kutoka Yemen, nikaja naye mpaka Maka kwa miguu, nikatufu naye, nikasaya naye, je, nitakuwa nimetekeleza haki yake? Ndio, kwamba mama yeye alinilea kwa tabu ni akamwambia, wala zafara min zafarati wilada, hata kule kupiga maguu, kile kitunu cha kuzaa, kile kelele za kuzaa, bado nimekulea. Kuna siku moja mtoto alimwambia mamake, mama, mimi nataka nijitahidi nikulipe fadhila zako. Akamwambia huwezi mwanangu. Akamwambia naweza. Basi wakawa wamesafiri, wamekaa kwenye usafiri. Mama amuuliza, mwanangu, hii nini? Naye amwambia hii ni kadhaa. Jalia wewe ndani ya gari, ndani ya ndege, ndani ya boti, ndani ya meli, ndani hii ni kadhaa. Aketi baada ya kidogo akamuuliza tena, mwanangu, hii nini? Hii ni kadhaa. Waketi baada ya kidogo, mwanangu, hii unaniambia nini? Hii ni kadhaa. Ah, mama we, si nimekwambia hii ni kadhaa. Sawa. Wakaenda, mwanangu, hii nini? Ah, hii ni kadhaa mama, ela ishike, hii ni kadhaa mama, hebu hifadhi, hii ni kadhaa mama. Kenda, mwanangu, hii nini? Hii mama, fanye nini mpaka ushike? Mkofa biai ala rabbikuma tukadhiban. Kila saa ukwambia mama, hii ni kadhaa, hii ni kadhaa, hii ni kadhaa. Mwambie mwanangu, najua hii ni kadhaa, lakini nataka nikufahamishe kwamba huwezi, nataka kunilipa fadhila. Wewe ulikiangusha kibofu kile nyonyo kile mara 100, mimi ikiangusha ndio kitu kwangu kuweka mdomoni. Nilikuwa nikikunyonyesha ukilitoa nyonyo vipi? Ukilia mimi nakurejesha nyonyo, ukilia mimi nakurejesha nyonyo, ukilia mimi sichoki. Kasema basi huyu nakurejesha mpaka kilala. Sikusema hata siku moja huyu naye ni kero, huyu naye sijui ni kadhaa. Leo mimi nimekuuliza tu hapo umeshachoka. Nimekuona wewe fanya tu lile lako, lakini kama kunilipa huwezi. So mimi sikuweza kumlipa mzazi wangu, mimi sikuweza kumlalamikia hata siku moja. Ujumbe ni utakao jamani, ni tuwathamini wazazi wakiwa hai, tuwathamini kwa kuwafurahisha, wakiwa wamekufa tuwathamini kwa kuwasomea dua na kuwatolea sadaka. Bali waliokufa wahitaji zaidi. Kuna watu hawakumbuki wazazi wao, hawakumbuki hata kwa hata rabbi ighfir li waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Mkumbuke mzazi wako ili na wewe ukumbuke. Birru abaakum tabarrukum abnaakum. Mmoja aliulizwa nini maana ya kuwatenda zema wazazi wawili? Asema kuwatenda zema wazazi wawili ni kiswa wakiandika wewe watakuja kukisoma ni watoto wako. Mimi nifahamu hii maana. Yaani ni matendo unayoyatenda wewe, natija ya matendo unayotenda juu ya wazazi wako utakuja kuelezewa na watoto wako kwa kutendea wewe vile ulivyokuwa ukiwatendea wazazi wako. Ukiwafurahisha, tarajia kufurahishwa na watoto wako. Ingawa si kila aliowatenda zema wazazi wake wawili hutendwa zema na watoto. Kuna watoto wengine Mungu hawapa mitihani. Ukamwona mtoto alikuwa mzuri kwa wazazi wake, lakini akapata watoto si wazuri kwake. Lakini Waswahili.
Hilo ana msemo mmoja mzuri, tenda wema nende zako. Wewe fanya li alaik, jukumu lako wewe fanya, si kwa ajili ya mimi watoto wangu wanifanyia. Mtoto mdogo alimuona babu yake ametengwa, wawekwa chumba kando, sahani akija kula yopa sahani ya plastiki. Alipokufa wale wazazi, baba na mama, wakasema tutaka tuivunje ile chumba na hii sahani tupa. Akamwambia msitupe na hicho chumba msikivunje. Sema, akamwambia kwa nini? Asema na nyinyi mkiwa wazee mtaweka kule. Ah, kwa nini? Akamwambia kama ulivyoweka babako kule na sahani ya plastiki, na mimi nitakuweka wewe kule kule na sahani ya plastiki. Kama tadinu tudanu. Wazazi wawili ni kisa wakiandika wewe mwenyewe, watakaokuja ukisoma ni watoto wako, yaani watakusomea wewe kisa. Kwa hiyo ndugu zangu, aibu kwa Muislamu awe ana siku moja kwa mwaka ndio siku ya kuwakumbuka wazazi, siku ya kumkumbuka mpenzi. Siku zote siku ya wazazi, siku zote za kuwakumbuka wazazi wetu. Mwenyezi Mungu awape afya wazazi wetu waliokuwa hai, awape siha na aturuzuku sisi kuwafanyia wema na kuwatendea wema na kuwafanyia yaliokuwa mazuri na kuwajali, na asitupe mitihani ya kukosa radhi za wazee wetu, na atujalie hakuna kitu ambacho kwamba tutakitanguliza zaidi ya wazazi. Hakuna kitu tutakachokitanguliza zaidi ya wazazi. Na wewe uliokuwa na wazazi wawili, fatiliza kuwaridhisha, usingoje wafe ulie. Alafu wengi hulia urongo. Na katika kitu kikubwa ambacho kwamba chabaki baada ya wazazi kuondoka ni kuthamini ule undugu wenu. Ni mrongo ule alikuwa akimthamini mzazi, akimnunulia hichi, akimnunulia hichi, alipokufa akawa yeye na ndugu zake, cha kwanza akagombana. Ndugu yangu, usiathiri, usighurike mtu akakutetesha na wazazi wako kwa batili. Kuna ndugu mwingine waona swa fulani apendwa na mzazi wake, akaenda katiatia chuki, yeye akapendwa duniani, lakini mzazi akiondoka kwenda akhera anajua kila kitu, mbaya ni nani, ni mimi au ni yule ndugu yangu. Kuna wengine hapa walipigwa makamama na wazazi. Mzazi alipofika akhera ameona sasa kwamba yule maluni namba 1, na yule alikuwa mmemchukia ndiye mtoto, anakuombea Mungu kule kule akhera, kule kule akhera. Hakikisha fanya lililo sawa, hata mzazi ikiwa hakuliona sasa hivi, lakini anapofika ule wakati, lakad kunta fi ghaflatin fakashafna anka ghitaak fabasaruka alyawma hadid, akiondoka anaona ukweli. Ulikuwa mtu aina gani? Ulikuwa mtoto aina gani kwa wao? Kuwa mtoto mzuri, jaribu, jitahidi kufanya kila linalowezekana ili waridhishe wazazi wako, ili wafurahishe wazazi wako, ili uwaoneshe thamani wazazi wako, na usiwe na kitu chenye thamani zaidi ya wazazi, haswa sherehe. Kazi ni jambo la muhimu, sherehe, harusi, pati, sijui nini. Usimwache mzazi na mfanyikazi kwa kwenda harusini, usimwache mzazi na mfanyikazi kwa kwenda kwenye pati, usimwache mzazi na mfanyikazi kwa kwenda kula pare. Jalia itikafu yako ni mzazi wako, haswa anapokuwa ni mgonjwa. Mzazi afurahi sana kuona hutumikiwa na mtoto wake, sana sana. Mwenyezi Mungu atupe nyoyo za imani, tuwatumikie wazazi wetu, tuwafurahishe wazazi wetu, tuwaengeange wazazi wetu. Mungu awape siha na afya waliokuwa hai, na waliokufa Mungu awarahamu, awaweke pema.
Awafutie dhambi zao. Na sisi inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wazazi wazuri kwa watoto wetu, na watoto wetu Mwenyezi Mungu awape tanabuhi na imani na sikitiko juu ya wazazi wao. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ilikuwa tuzungumzie, kuna masala yamekithiri katika social media ya zawaju misyar, lakini kwa kuwa wakati umekwenda, inshallah tutakifanyia kipindi hichi special appearance, tutakifanyia kipindi maalumu tuzungumze ni nini zawaju misyar. Imeenea siku hizi kwenye mitandao, nitakuja nieleze tafsiri yake ni nini zawaju misyar, sharti zake. Je, zawaju misyar ni halali au ni haramu? Hukumu ya zawaju misyar katika madhehebu mane, athari yake kwa familia na kwa jamii, na namna za zawaju misyar. Je, zawaju misyar yaendana na wakati wetu? Kwa ufupi, zawaju misyar ni ndoa ambayo kwamba mwanamke anaangusha majukumu yake kumwangushia mume. In short and clear, ni ndoa ambayo mke haweki lazima mume amwangalie kwa chakula au kwa mavazi au kwa malazi. Mke anakubali mume asije kulala kwake, zina sababu zake tofauti tofauti. Short and clear ni ndoa ambayo kwamba inafungwa kama ndoa ya kawaida, lakini majukumu, mke anamwambia mume, mimi ndo nioe, sitaki jukumu lolote, huna jukumu lolote juu yangu mimi, jukumu lako ni kunipa service ya mume kwa mke basi. Kula mimi nitajipanga, kuvaa mimi nitajipanga, kukaa mimi nitajipanga. Insha Allah tarajia as soon, insha Allah maelezo.